Ya mpenzi mtazamaji, kwanza kama ndo unaungana nami, naitwa Mo Saga ya kutokea hapa kipindi cha Extra Time kinachoruka hapa Mo Saga Media. Leo hii nimekuja na kipindi chetu cha Extra Time. Kuna nyepe nyepe, tuna nyepe nyepe tatu ambazo zimetokea katika ligi yetu ya Tanzania, ambapo hizi nyepe nyepe zimegonga vichwa vya habari sana ndani ya wiki hii. Ni nyepe nyepe tatu ambazo nakwenda kukupenyezea mtangazaji wako Mo Saga kupitia hapa Mo Saga Media katika kipindi cha Extra Time, kipindi cha michezo bora ambacho kinakuletea nyepe nyepe za michezo. Leo hii nyepe nyepe ya kwanza na ambayo nakwenda kuanza nayo ni kuhusiana na mtangazaji ama mchambuzi wa michezo pale Crown Media anaitwa Hans Raphael. Hans Raphael nyuma kidogo aliweza kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji wa Simba Sports.
Kama Elie Mpanzu Kibisawala ni kweli ana mapenzi ya dhati tena na klabu ya Simba.
Alisema kwamba Elie Mpanzu hana maisha marefu pale ndani ya klabu ya Simba wekundu wale, kwamba hana mapenzi na Simba, kwanza anaipenda klabu ya Young Africa.
Of course.
So very soon mkataba unapokwenda kutamatika wa Elie Mpanzu ama mwisho wa msimu huu, basi atajiunga na Young Africa, watoto wa Jangwani, wazee wa Twiga na Jangwani pale. Sasa Hans Raphael amekwenda kuumbuka kutokana na nini? Kwamba klabu ya Simba kupitia Mo Dewji na uongozi wa Simba umeweza kumuongezea mkataba Elie Mpanzu Kibisawala na kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba katika viunga vya Msimbazi ndani ya miaka 2. Ataendelea kuvaa gwanda ama kombati ya Simba nyekundu na nyeupe, Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa Hans Raphael ameweza kuumbuka, na hiyo ndio nyepe nyepe ya kwanza la kupenyezea kupitia ligi kuu Tanzania bara nchini Tanzania. Nyepe nyepe ya pili inahusiana na barua ya Young Club Africa, barua ama ripoti iliyozungumzia baada ya kutamatika kwa mzunguko wa kwanza, ambapo Yanga waliweza kukaa kikao wakaweza kufanyaje kutoa ripoti yao na kujadili mwenendo wa ligi ulivyokwenda mzunguko wa kwanza mpaka kufikia pale na matokeo walioyapata na vitu kama hivyo hapo, changamoto walizopata kupitia baada ya kutoa sare tatu mfululizo. Sawa. Sasa ile ripoti ilikuwa inazungumza kwamba kochi wa klabu ya Yanga haendani na falsafa ya Yanga kwenye ripoti ya barua. Sasa Ali Kamwe aliweza kuingia jana katika Crown Sports ambapo aliweza kuulizwa swali na Hans Raphael. Baada Hans Raphael baada ya kumuuliza kwamba je, ripoti hapa barua inazungumzia kwamba kochi haendani na falsafa ya Yanga na tumeona mmeweza kumuongeza msaidizi Morini ambaye alikuwaga kochi wa KMC na pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Yanga 2024 2025, mmeweza kumrudisha kama kochi msaidizi. Je, falsafa ya Yanga ni ipi? Na kama ni kocha haendani na falsafa, mmemleta msaidizi ambaye anajua falsafa ya Yanga. Sasa atakayekuwa na mamlaka kati ya msaidizi na kochi mkuu ni nani? Ali Shabani Kamwe aliweza kujikanyaga kanyaga sana katika kutoa majibu na kusema kwamba kochi mwenyewe ndiye anahitaji aongezewe msaidizi ambaye ana experience ya ligi baada ya kupata changamoto kubwa katika viwanja vya mikoani, si ndio? Sasa Hans Raphael akambana, sasa kama coach ndiye amehitaji muongezee msaidizi, kwa nini barua imesema kwamba kochi haendani na falsafa ya Yanga? Ali Shabani Kamwe alijikanyaga kanyaga sana. Hiyo ni nyepe nyepe ya pili ambayo nimeweza kupenyezea iliyogonga vichwa vya habari ndani ya wiki hii katika ligi kuu Tanzania bara. Nyepe nyepe ya tatu na kwenda kumaliza nayo na kwenda kumaliza na rais wa TFF Wallace Karia. Siku chache pita baada ya klabu ya Yanga na Simba kucheza dabi yao pale Zanzibar, uwanja wa Amaan Complex, iliyotokea sitofahamu, mambo yalikuwa mengi sana, lakini kwamba waamuzi walishindwa, walilikataa goli la Simba ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu Gomez. Lakini sasa baada ya hapo ilikuja kukaa kamati ya masaa 72 na ikasema kwamba lile lilikuwa goli halali, kwamba Simba walipaswa kupata pointi tatu, walideserve kupata pointi tatu kupitia lile goli kwa sababu goli lilikuwa halali. Sasa Wallace Karia amekuja na kukanusha ile kauli ama kuwakosoa ama kuikosoa ile kamati na kusema kwamba hawakupaswa kusema kwamba lile lilikuwa goli halali. Kama lilikuwa goli halali, basi Simba wangepaswa kupewa goli lao. Walitakiwa kusema kwamba waamuzi walishindwa kutafsiri sheria. Hiyo ni nyepe nyepe ya tatu ambayo nimekupenyezea katika ligi kuu bara Tanzania wiki hizi ambazo zimegonga sana vichwa vya habari. Bwana, hii ni nyepe nyepe kama nilivyokuambia. Hizi nyepe nyepe tatu zinatokea hapa katika kipindi cha Extra Time hapa Mo Saga Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mo Saga. Ungana nami tena kwenye nyepe nyepe zingine kupitia Extra Time zijazo.